Jengo ni la dharura. Mimi navyojawa na furaha kwa namna Mama Samia rais wetu anavyotuheshimu, anavyotupenda, anavyotuthamini. Hakika wana Ruangwa na sisi labda tupite barabara hiyo hiyo. Kwanza tumheshimu, tumpende na tuhakikishe kuwa tunambeba wakati wote na kumlinda. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo! Ruangwa kwa maendeleo! Nimepita huku ndani, nimeona jengo letu zuri, tuna vifaa vimejaa kila chumba, lakini pia nimekuta na madaktari na kila daktari ameweza kueleza eneo lake, na tumeona idadi ya vifaa vilivyopo. Leo Ruangwa tunapokuwa na vifaa kama hivi na kuwa na hospitali yetu hii mpya na eneo tunaliona, na mganga mkuu amesema eneo hili lina heka 100, maanake linaenda mpaka huko, na vifaa hivi nilivyoviona jengo hili na majengo mengine. Naomba sana wazee wangu, vijana wote wa Ruangwa, sisi tuwe walinzi nambari moja ya vifaa hivi vilivyoko hapa ndani.
Kwa nafasi yako kama msemaji wa wananchi wa Ruangwa, uliwasemea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Awamu ya kwanza, ndugu zangu, mlipata shilingi bilioni 2 na milioni 900. Majengo haya yamejengwa, mmeanza kupata huduma katika hospitali hii ya kisasa. Kweli si kweli? Kassim Majaliwa oye! Lakini kama itoshi, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 800 kwa ajili ya kujenga mawodi, ili baba zangu, mama zangu, wadogo zangu na kaka zangu, tukihitaji kulazwa tulazwe kwenye mawodi ya kisasa yenye wataalamu wa kutosha, yenye vifaa tiba vya kutosha. Na hapa mnaona tuna mawodi hayo, yako hatua za ukamilishaji, yapo yaliyokamilika. Wananchi wa Ruangwa mna uhakika wa kulazwa kwenye mawodi ya kisasa. Makofi mengi kwa serikali yetu.
Kwa mwaka huu mmoja, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kaka yetu Kassim Majaliwa na makamu wetu wa rais wamefanya kazi kwa hospitali za taifa na hospitali za kanda. Sema hospitali za taifa na hospitali za kanda. Yaani rais wetu kwa mwaka huu haya majembe tumepata bilioni 51.4. Sema bilioni 51.4. Unajua tukisema bilioni hizo ni milioni 1,000. Sema milioni 1,000. Sasa unazihesabu mpaka zinafika 51 nukta kwa hospitali za kanda na za taifa. Ujenzi umefanyika, ujenzi umefanyika. Lakini ukienda kwenye hospitali za mikoa, sema hospitali za mikoa nchi nzima, wametupa bilioni 54.2.